Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na ahlu bait wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendelea na silsila yetu ya viumbe na mpenzi wao, viumbe na mpenzi wao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hadith ambayo kwamba inapokewa na Sayyidina Abu Dhar, Sayyidina Anas bin Malik, ambapo kwamba iko katika kitabu cha Al-Imam Bukhari, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake Sayyidina Abu Bakar na Umar na Uthman. Mbele yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukawa kuna vijiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi vijiwe akavichukua kwa mkono wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema tukasikia tasbih ya jiwe katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikimsabih Mwenyezi Mungu, jiwe kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema ile jiwe akaziweka kwa mkono wa Sayyidina Abubakar, akampatia Sayyidina Abubakar, vikamsabih Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar akamrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamrudishia Sayyidina, akamwekea Sayyidina Umar, zikamsabih Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Sayyidina Umar akamrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwekea katika mkono wake Sayyidina Uthman radhiallahu anhum wa ardha. Jiwe au mawe yakamsabih Allah subhanahu wa ta'ala katika mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawa akibadilisha kutoka kwa Sayyidina Umar kwa Sayyidina Abubakar, akampa Sayyidina Umar, kisha akampa Sayyidina Uthman, na bado mawe yakamsabih Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, akamsabih Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitizwa kwa mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu gani huu walikuwa wakiishi masahaba kwa kuona mambo kama haya? Sisi tunavisoma kwa vitabu viswa kama hivi, tupitia kwa vitabu, twaona na tuamini kuwa kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min shay'in, hakuna katika ardhi chochote isipokuwa kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasoma hatuoni, lakini masahaba walipata kushuhudia kwa macho yao, wakasikia kwa masikizi yao maisha gani au ulimwengu gani huu ambao kwamba maswahaba walikuwa wakiishi kwa kuona ghaibu kwao kuwa ni kitu ambacho kwamba kinaonekana, ni shahada kwao, ghaibi inakuwa ni shahada, kwa sababu leo tukielezewa jiwe linamsabih Mwenyezi Mungu tunaamini, lakini hatusikii wala hatuoni. Lakini wao maswahaba waliishi katika ulimwengu kwa kuwa walisikia na wakawa ni wenye kuona jambo kama hili mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida gani tunapata katika kiswa kama hiki? Kwanza ni kuwa Mtume akifungamana na chochote kinapata uhai, kinakuwa ni chenye kupata uhai na kutoka katika hali ya udormant, hali ya kukaa bila kuwa ni kitu hakina uhai ndani yake, kinakuwa na uhai kwa kufungamana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mawe zote tunajua ni kitu ambacho kwamba kwetu tunaona kigumu, hakina uhai, lakini kilipoingia kwa mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kilipata uhai na kikawa ni chenye kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, na maswahaba wakawa ni wenye kusikia. Lakini vile vile tunapata kujua siri ya kupewa au kuchukua kitu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaposema khudhu anni manasikakum sallu kama raaitumuni usalli, hii ndo anaomaanisha. Jiwe lilipotoka kwa mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam likaingia kwa mkono wa Sayyidina Abubakar, akalirudisha tena kwa Mtume akampa Sayyidina Umar, akalirudisha tena kwa Mtume kisha akampa Sayyidina Uthman. Yani kuonyesha Kuwa kitu kikitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo siri, kwa sababu zilipofika kwa mkono wa Sayyidina Abubakar vilimsabih Mwenyezi Mungu mawe kama haya. Alipoingia kwa mkono wa Sayyidina Umar vile vile, na kwa mkono wa Sayyidina Uthman vile vile. Na katika riwaya nyingine wasema Sayyidina Abubakar alipompa Sayyidina Umar havikumsabih. Yani kuna riwaya mara mbili kuwa viliregeshwa kwa mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa Sayyidina Umar zikamsabih, lakini riwaya nyingine kuwa Sayyidina Abubakar alimpa Sayyidina Umar na havikumsabih Mwenyezi Mungu, kuonyesha kuwa Mtume ndo siri ya kila kitu. Ukishikamana naye wapata uhai, na yeye ndo siri ya ibada. Ibada yako unapoifanya, ikiwa katika moyo wako hauamini na haukusudii kuwa mimi nafanya kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa baraka au thawabu ya ile ibada haijatimia na haijafika kama inavyofaa. Kila ibada ambayo kwamba unafanya lazima utambue kuwa imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na unafanya kwa sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale unaposwali, waswali kama alivyoswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale unapotoa zaka, pale unapoamiliana na watu, waamiliana na wao kama alivyoamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu na viumbe vingine, kwa sababu unapochukua kutoka kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unachukua yote kwa njia inayofaa na unapata thawabu ya ile ibada na unapata siri ya ile ibada inavyofaa, kwa sababu ya kuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyopewa maswahaba jiwe zikasabih Mwenyezi Mungu kwa mkono wao kwa kupitia mkono wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ambapo kwamba tujamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahaba gani ambapo kwamba tunafaa tuwe nayo kwake? Unapomsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamtamani akawa aingie katika maisha yako, kwa sababu anapoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya mtu anabadilisha, unatoka katika hali ambayo kwamba ulikuwa ya kushindwa, unaingia katika hali ya kuweza, na inakuwa inaonekana mbele ya watu kwa kuwa wewe umebadilika, wafanya ibada inavyotakikana, ingawa si malengo ya kuonekana mbele ya watu, ni kuonekana na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa imebadilika ile ibada yako kwa kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau haya mawe yangepewa uwezo wa kutuzungumzisha, wafikiria angetuambia nini? Nilishikwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam nikahama kutoka kwa hali yangu ya ujiwe, hali yangu ya umawe, ya ugumu na uzito, ya kushindwa, nikaingia katika alam ya kuweza kwa kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai na mimi sana, alikutana na mimi kwa muda na mimi nikapata kubadilika. Kaif nyinyi ambao kwamba mnatajiwa kwa wingi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaif nyinyi ambao kwamba mmeambiwa mchukue kwake yeye direct, khudhu anni manasikakum, mchukue kwangu mimi, yani mchukue direct. Vipi hali yenu inafaa kuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi hali yenu ya ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lazima itakuwa ni yenye kupanda pale unapomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako. Mimi na wewe tuchukue fursa kama hii ya kumweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu na tupate kubadilika, tupate kufanya tutoke katika alam ya kushindwa tuingie katika alam ya kuweza. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.